Ninayo ndoto. Narudia tena, ninayo ndoto. Tanzania mpya inakuja. Tanzania yenye uchumi mzuri inakuja. Nasema ninayo ndoto. Niliona majeneza yameletwa kwa ajili ya kufufuliwa. Sitakufa mpaka ndoto itimie. Narudia tena, ninayo ndoto. Nasema ninayo ndoto. Niliwaona wahubiri Tanzania wanatoka kwenye udongo, wanaiteketeza dunia kwa moto wa Bwana. Ninayo ndoto. Ndoto lazima itimie, na muota ndoto hafi mpaka ndoto yake itimie. Ninayo ndoto. Sema umeanguka, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sema kwa sauti, umeanguka. Rudia, umeanguka. Rudia, umeanguka. Rudia, umeanguka. Utaanguka au umeanguka? Utaanguka au umeanguka? Kwanza Vashti kuwa amefanya kiburi. Kiburi cha Vashti kimeruhusiwa ili Esther atie ikulu. Umenielewa? Kule kujidai, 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 kudai, mimi ndio mwenyewe, kumeruhusiwa ili Vashti atoke, Esther atinge ikulu, aja waokoe wana wa Israeli. Umenielewa? Kuna mambo mengine yanaruhusiwa na Mungu kwa ajili ya wana wa Mungu waingie mahala pake. Unamwona mtu anavuruga vuruga ili watu wanaohusika waingie mahala pake. Ingia mahala pako kwa jina la Yesu. Na kuona unaingia sehemu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Usimlaumu kila anayevuruga. Mfalme Ahasuero anapita, anamwangalia huyu dada wa kutoka Shushani ngome, anasema hapana huyu, hapana huyu, hapana huyu, hapana huyu, hapana huyu. Kumbe Mungu anaona kwamba baadaye atakuja kutokea Haman, atake kuwaua, atakuwa na mipango. Mungu anatengeneza mama atakayekaa ikulu, atakayewaokoa Wayahudi wakati wa dhiki yao. Lakini huyu mama anapotengenezwa, watu wengine wanamlaumu Vashti, wanasema Vashti ni jinga sana. Kiburi cha Vashti sio kiburi chake. Malaika wamemshughulikia ajidai, ajione anafaa ili adondoke, wengine wachukue nafasi yake. Na muamuru adondoke, wengine wachukue nafasi yake kwa jina la Yesu. Hebu sema dondoka. Sema dondoka. Sema dondoka. Umeanguka ewe Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na watu waseme amen. Umeanguka Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na watu waseme amen. Aanguke ili wanaotakiwa wainuke. Aporomoke ili wanaotakiwa wainuke. Sema mara ya kwanza poromoka, mara ya pili poromoka, mara ya tatu poromoka, mara ya nne kwa sauti poromoka, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba kwa sauti poromoka. Maneno haya yametimia masikioni mwenu. Ameporomoka, ameporomoka kwa jina la Yesu. Ili wewe uchukue nafasi yako, lazima yeye aporomoke. Mwambie mwenzako ameporomoka. Mwambie ameporomoka. Mwambie ameporomoka. Sema kwa sauti ameporomoka. Unamwogopa nini? Sema ameporomoka ili mimi nichukue nafasi. Ameporomoka ili niingie kwa nafasi yake. Poromoka na mali zako, poromoka na kiburi chako, poromoka na ushetani wako, poromoka na malingo yako, poromoka na madawa yako. Sema poromoka. Umeanguka Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Umeanguka ewe Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Umeanguka. Nasema tena umeanguka. Piga kelele kwa ajili ya anguko la Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sema haleluya. Mwisho wangu ulishaamuliwa.
Uniokoa pale na mparara, naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa. Naona ni kama Mungu.
Naona nimesababisha tu maumivu kwa mke wangu pale Namparala. Naona ni kama Mungu unanichukia.
Hivi pale kwa nini hukunichukua tu na mke wangu na mwanangu pamoja na waumini waliokuwa tayari?
Naona ni kama Mungu unanichukia.
Najiona ni baba mbaya, hakuwa na sifa za kuwa baba.
Tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2022 uliponiokoa kwenye ajali ile pale Namparala, nikiwa na mke wangu, mwanangu na waumini wangu, niliimba nyimbo mbalimbali za kushukuru, kufurahi na kushangilia. Na kumbe ndipo lipopuliza rasmi kipenga cha kuruhusu mwanzo wa maumivu yangu, kuniokoa kwenye ajali ile. Ni kama Mungu ulikuwa unanichukia, kwani maumivu niliyopigizwa baada ya ajali ile yanapita maumivu ya kifo. Kweli ungetuchukulia pale tuliokuwa tayari kuondoka, wangesema wamekosea masharti, walikuwa Freemason hawa. Lakini maumivu yaliyofuata baada ya ajali ile nayo naona ni makubwa kuliko utata wa kifo cha ajali ile. Hatima iliyo mbele yangu nayo naona ina utata kuliko kifo ambacho kingetokana na ajali.
Kuniokoa pale Namparala, naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa. Naona ni kama Mungu unanichukia.
Naona nimesababisha tu maumivu kwa mke wangu
pale Namparala. Naona ni kama Mungu unanichukia.
Hivi pale kwa nini hukunichukua tu na mke wangu na mwanangu pamoja na waumini waliokuwa tayari?
Naona ni kama Mungu unanichukia.
Najiona ni baba mbaya, hakuwa na sifa za kuwa baba.
Nimekuwa kiumbe cha kuonyesha ukatili na roho mbaya wa viumbe wa sasa. Wapo wanaonitesa eti ili nilazimike kuwapa chochote ndipo waniache salama. Wapo wanaonitesa bila hatia yoyote ili wajionyeshe kwa wakubwa wao kwamba wanafanya kazi nzuri. Wapo wanaonitesa eti wanilazimishe nami nigeuke kuwa kiumbe mwenye roho mbaya. Wapo wanaonitesa eti ili walazimishe niache kupinga mabaya na kuhamasisha mema. Wapo wanaonitesa wanilazimishe kuungana na umoja wa wadhalimu. Sasa kwenye mazingira kama haya, nikifanyayo wanayoyataka, nitakuwa naokoa nini Mungu? Acha washereke, wapongezane kwa namna wanavyoniumiza, na kwa bahati mbaya kila anayeniumiza anaona sio yeye, yeye anatumwa tu atekeleze maelekezo. Kuna wakati huwa najiuliza kwamba Mungu umeruhusu nitendewe haya ili unifundishe ni kwa nini uliandaa jehanamu ya moto kwa ajili ya wanadamu. Umeona nione ukubwa wa machukizo na roho mbaya walionayo wanadamu, na ni kweli nimejionea kweli mwanadamu ana roho mbaya. Wenye kulia Pamoja nami na mke wangu wamelia, wamechoka, mpaka sasa wamejikwaa dhidi yako Mungu. Wapo ambao sasa wameanza kusema, Mbarikiwa na wewe umezidi na ulizidi sana. Wapo wanaosema itakuwa Mbarikiwa, kuna dhambi ulitenda. Pamoja nayo ninawashukuru kwa mchango wao na huruma zao walizonionyesha. Yote katika yote, na waahidi wote mnaonisikia kwamba siku zilizobaki mbele yangu nitazitumia kupinga mabaya kwa mwonekano wangu na sauti yangu, kwamba siku zilizo mbele yangu nitazitumia kuwaimarisha wale wanaotaka kufikia hatua niliyofikia. Kwani pamoja na kuburutwa hivi, bado na maisha ambayo wengi wa wanadamu wanatamani wangeafikia. Oh. Ubora na uzuri wa mahusiano kati yangu na mke wangu, hata kwenye mazingira kama haya, najua ni fundisho tosha kwa wengi. Ubora wa mahusiano ya waumini wangu, najua ni vigumu kuona kanisa lenye mahusiano kama haya. Kustawi, kupendeza kwa vichache tulivyo navyo, wengi hawajafikia na wanadhani tunawafadhili Marekani. Maisha ya kutosheka na vichache tulivyo navyo, kuondoa matabaka na kuwa na mwonekano wa pamoja, kula chakula cha aina yoyote kwa pamoja, wengi wangetamani kufikia hatua hiyo. Hivyo wale wachache wanaotamani, wanaosema mmewezaje hatua hiyo, hata kama ni ndogo, tawafundisha hao. Kwa maumivu yoyote, kwa uchungu wote, nitatimiza wajibu wangu huo. Ikiwa ndiyo Mungu anataka niyatimize, na baadaye mapenzi yake yatendeke juu yangu.
Kuniokoa pale na mparala, naona ni kama Mungu unanichukia, kutokunichukua kabla sijaoa. Naona ni kama Mungu unanichukia, kuniokoa
Oh,